HIV.
HIV ni muda.
Na hiyo imesababishwa na ARV wanaotumia. Yaani madhara ya ARV. Kupooza, kutetemeka.
Unajua kitu kingine ambacho naona labda sijajua. Maana mimi nilianza kutumia hapa Manyara. Nilipopima nikawa natumia ile kunywa mara mbili, asubuhi na jioni. Sasa nilivyoenda na mama nyumbani, nikawa namdai kitu kwa nesi moja Bukoba. Sasa naye alikuwa amekasirika. Akasema, "Ah, hii naona dawa inakauka sana." Yaani mwili unakauka. Hata hivyo nilikuwa nimekauka mno, yani ni feeding na nini nini wanazonihudumia. Kwa sababu nilikuwa na moto miguu mpaka chini nyayo. Alafu kama labda kuna moto mwiba, mifupa inauma, viwiko. Nikitembea kama nimevunjika, mkono naye, yani mifupa inauma kweli, alafu dhaifu mwingi, yani nalala tu. Mtu wa kufanya kazi lakini dhaifu. Sasa aliponipeleka pale, yule nesi akasema, "Ah, mimi ninavyoona hii dawa uiache uanze upya." Kwa hiyo nikaanza upya kutumia hii ya mara moja. Unameza mara moja kwa siku. Sasa nikawa natumia hiyo, lakini ni muda mrefu.
Miaka mingapi?
Ila sasa wakati natumia hizi dawa ya miaka nafikiri 10 na kitu, wakati bado nafanya ile miaka 10 na kitu. Kwa sababu nilikuwa nimeshapata vinani kama vipelepele. Nywele zilikuwa zishaanza kuota, kunani kunyonyoka. Nilianza na CD4 20, 200.
Ishakauka.
200.
Itupe tu kwenye dustbin.
Sasa siwezi kujua labda na kukosea kusahau kidogo kwa
Ni basi tu.
Lakini vile vile nilikuwa naomba, naomba, naingia kwenye maombi, nafunga kula na kunywa maji tu. Labda hicho na vyakula najua kijijini huwezi ukapata nani sana kama huku, alafu nafanya kazi ya kilimo, nisifiche hiyo. Lakini sasa nilipouliza kwa dokta yule kule ni Bukoba, nikasema hii labda ni kwa sababu ya utumiaji wa dawa muda mrefu. Nikasema haina mwingiliano hii, labda unawaza sana. Lakini hilo la kuwaza kweli ninawaza. Sasa unakuta vitu mbalimbali kuhusu watoto, maana mimi mwenyewe alikufa muda mrefu, akaniacha watoto wadogo na maisha na nini. Kuwaza, nikasema kuwaza nimewaza, nishakuwa sugu. Unajua na katika maisha unaweza ukawa unafikiria kwamba wewe utaenda hivi, ukakuta imebadilika ghafla. Sasa mwelekeo unakosa vitu kama hivyo cha kuwaza, nikasema nishawaza sana, nishakuwa sugu. Kwa hiyo sielewi kama nawaza.
Presha yake iko normal sasa.
Sasa ile presha wakipima unakuta 120 chini ya 80, lakini sio kwamba mara kwa mara. Alafu nyingine nilipima ikawa 121 chini ya 80. Nikipima haya mapigo ya kawaida 115. Sasa ila sio kwamba eti mara kwa mara inapotokea. Sasa hiyo sijui ni ngapi. Sasa inapotokea kama kitu cha kunivuruga kidogo, labda kuwaza, labda kuwaza, nakuta sasa mguu ndo nasikia sasa maumivu mkono na nini, sasa hata huu unaona kama nataka kushika. Yaani nisipate kitu cha kunivuruga kama akili kitu kidogo, kama kuwaza, kama kufanya nini. Sasa hapo ndo utaona
Kuna kingine cha kuniambia, kwa hata nguvu ya kuuliza maswali inaisha kwa sababu
Ya kukwambia sasa nilikuwa mdhaifu sana. Sana. Nikawa nafuu nafuu. Sasa ninapoamka kufanya lile zoezi. Kutengeneza mwenyewe hiyo kitu nini dawa zangu hizo. Sasa nakuta nakuwa shapu shapu, lakini nguvu zina tofauti mno, sio kama pale mwanzo. Ukishamaliza kuja kufika saa 3 ile namaliza dawa yangu hii nainywa saa 3, kwa hiyo naitanguliza yenyewe ndo nakunywa hii ya saa 3. Nakoga, nakunywa lishe tena, ametengeneza lishe nzuri, uji wa nini, ulezi, kila kitu, hizo maziwa napiga, naenda kulala sasa kule chini. Lakini sio muda mrefu kama ule. Ka udhaifu kanaenda kanapungua.
Kanapungua. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia dawa ambazo sisi tumekupa?
Kabla baki.
Nilikuja hapa Jumatatu, kwa alianza Jumanne
Nilianza Jumanne.
Jumanne.
iliyopita.
Ila leo nikasema tasumbuka njiani, nimekunywa maji yale na ile ya saa 1 kwa sababu si ni muda mrefu kule, nikaona hii ya saa 2 tuiache. Ila sasa saa zingine nitaka kusahau. Shingo hili kwa linauma sana. Shingo huku, alafu ukitembea inakuwa kama kuna kitu kinakuvuta uanguke hivi. Kwa nyuma. Alafu kichomi. Kichomi huku nyuma ya mgongo. Lakini wakati nakuja hapa kilikuwa kichomi hamna. Na hizi nyayo kuwaka moto na miiba. Na hii ya kuanguka ilikuwa hamna. Nilikimbia kimbia kwenye maombi, niseme ukweli. Ya Mwamposa naangalia kwenye TV. Basi ndio ikawa hiyo vimeisha.
Okay. Ehe, kazi ipo.
Lakini vile vile nimeshatumia dawa ya stroke. Kuna mtu mmoja hospitali waliniandikia dawa ya siku, kila siku nameza siku moja. No, kidonge kimoja. Wanauza 60,000.
Kidonge kimoja 60,000.
Sawa, waliniambia tatizo liko kwenye ubongo. Sio kidonge kimoja, yani dozi. Ehe, na hawana pale, kwa hiyo kawa naenda nanunua. Kweli hapo nimekumbuka. Sasa nimenunua nunua, hela nayo si unajua tena ya kuomba, nao wengine wana mambo yao, wana watoto na familia. Nikawa sikumpata vizuri. Wakanielekeza mtu mmoja huko Dar es Salaam, yuko Gongo la Mboto. Ni askari mmoja hapo nyumbani huko. Akanielekeza akasema huyu mtu anatibu stroke. Ni kama mchungaji lakini anatibu mbadala. Kwa hiyo tukaongea nao, tukaorganize dawa, akawa wanazituma kwa watoto wangu, wanaenda wanazichukua. Wanazituma kwenye gari. Nimekunywa kama hiyo dozi yake kama mara mbili. Ya tatu nikaiacha kwa sababu naona nakunywa maumivu ndio yanazidi. Nikaachana nayo.
Okay.
Lakini yule baba alikuwa anasema, akasema mwezi mmoja tu unatoka. Na ndugu zake huyo askari.
Wapiga picha hichi kipimo.
Ndugu zake walipona haraka. Sasa mimi nikafikiri labda na hili tatizo ninavyosema si ni siri yangu. Nikasema labda inawezekana na hili tatizo au nini.
Sasa nimekutibu kwa muda mfupi.
Ndio.
Lakini ushauri wangu utakuwa tofauti na ushauri wa wagonjwa wote ndio hapo.
Sina namna ya kusikitika, so ndo mifumo ambayo ipo ndani ya nchi yetu, lakini ni watu tu hatutaki kuzisoma ARV. Kama tungezisoma ARV situngezila, zinatuumiza sana. Au madhara yote hayo ni ARV, wala usitafute mchawi, usihangaike kulia wala kushoto, ni ARV. Sasa kipimo kinasema vizuri, lakini mi nitakushauri ili ukae sawa, uendelee na maisha yako moja kwa moja, lazima utumie dozi 3, tena bila kupunguza.
Ndio.
Ingekuwa ni mtu mwingine ningemwambia atumie mara moja, kwa sababu ushapata negative. Lakini kwa hali ninayoiona, ushauri wangu lazima utumie. Kama unataka kusimama ufanye shughuli zako na uachane na haya, sasa wewe una hiari kuendelea kutumia dawa zilipokufikisha hapo, au una hiari kutafuta namna kuziepuka. Kwa hiyo kakae nyumbani, utulize kichwa chako, uwe na maamuzi. Kwa usihangaiki, si uchawi, si nini yoyote, ni hizo dawa ambazo zimekufikisha hapo. Sasa kama unataka zikuendeleze ni wewe, kama unataka uachane nazo ni wewe. Kakae nyumbani, utulize akili, uchague njia ambayo utasimama nayo. Nafikiri nimeeleweka Kiswahili.
Sawa.
Haya, mkakae mjadiliane hivi tupa, nikutakie kila la heri, lakini pole sana kwa sababu ni tatizo la kitaifa, sio tatizo la Mtanzania mmoja. Watanzania tunapenda kuhadisiwa, hatupendi kuchunguza tunachoambiwa kina faida gani. Sisi tunakiambiwa kitu fulani, basi tunakwenda kufanya, alafu tunajifariji. Tunajifariji kutokana na mazingira tunaoishi, tunaamini tumerogwa, tunaamini kuna hivi, tunaamini hivi, tunakosea sana. Lakini hili ni tatizo la kihistoria. Sasa wewe kama una lako niambie, una ushauri, una maoni niambie, huna mimi sina zaidi ya.
Sasa mimi kitu ambacho labda sijaelewa, wanasema kwamba hii sitatoka kama dokta, sitatoka baadaye niendelee, lakini itatoka au unasemaje? Au ndio imeshakuwa kilema?
Haya ni kwamba umesema unakula dozi mara dozi tatu, unamaliza hizi dawa ulizokuwa nazo, unaanza tena nyingine, unaanza tena nyingine mara tatu.
Kwa sababu wewe uliniambia hivi, Nilipona alikuambia urudi upime.
Maana yaani mimi nilikuwa nakuja kama hivi unavyoona, si ndio?
Kwa hiyo mimi
Nakuja naendelea kwa dawa ile ile, si ndio? Sasa wewe kulingana na complications zako nitakuwa nakushauri kwamba ili ukae vizuri ulivyo, ili inabidi ule dozi tatu.
Ni dozi tatu.
Mimi nimekunywa dozi moja. Ndio hiyo. Lakini sasa swala la ndio maana nakwambia usiwe na haraka, nenda kawaze, si ndio?
Kuwaza sasa mimi nakataa. Kuwaza labda nipate msaada wake na mimi nasaidiwa. Sisemi kwamba nilipe hela. Na isitoshe ni neema ya Mungu ndio imefanya haya.
Sasa si
Kwa hiyo mimi sikatai, waseme rudia mara 10 naendelea. Nafanya nini naendelea. Ile kuna na binti yangu naye alikuja hapa. Sijui. Kwa hiyo sasa kuja kurudia tena kupima ni mara ngapi? Ni lini? Labda niseme.
Baada ya wiki 2.
Sawa.
Kwa hiyo sasa ulivyoona umeona vimo vidudu vingi au vinapungua. Samahani dokta kwa maswali.
Tizama picha.
Picha na kwanza nisijue miwani.
Si nimepiga picha. Unaona? Imeandika alama ya kupoa kwamba ni negative.
Ni hivi mama, nisikilize. Dawa ulizokuwa unakula
Ndiyo.
ndio zimekufikisha hapo ulipo, si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Tumepata negative. Ingelikuwa hazijakufikisha hapo ulipo, ningekupunguzia dozi, nikakupa muda wa miezi 3. Si kama naeleweka?
Ndiyo.
Lakini madhara uliokuwa nayo wewe, hata kama umepata negative, hujakaa sawa sawa. Ndio maana nimekupa nafasi ukatafakari, kwa sababu ni mtu mzima, umekuja na kaka yako mkatafakari. Utaendelea kula zilivyokufikisha hapo, au wewe utakuwa na maamuzi. Lakini sisi, na sio wewe tu, Watanzania tulio wengi tunapenda kuishi kwa kujifariji, tunakataa ukweli, tunapindisha. Tunaweza tukaamini tunamerogwa, tukaamini hivi, tukaamini hivi, wakati sio. Kilichokufikisha wewe hapo ni ARV. Sio kama unanielewa. Ndio maana nimeshindwa kuuliza maswali yote, maana nimekuonea huruma, hata nikuuliza sindopata jibu lolote kutoka kwako. Ushauri wangu, ukiona unakufaa, ili uwe imara kimwili,
Ndiyo.
9 stop dozi 3 tumie. Sasa wewe kakae na kaka yako nyumbani na wadau wengine, bahati nzuri umepiga na picha, mkazungumze, mkiafikiana sawa. Lakini ushauri wangu ni huo. Ushauri wangu, tumia, kila kitu kitaondoka. Hiyo nguvu unasema unapata, utakaa sawa kila kitu, lakini usiache kwanza, sababu madhara hizo zimekuathiri sana.
Kwa hiyo na hizi naendelea nazo hizi za science.
Hiyo nani ya kusema kuacha ni uamuzi wao, ndio baada ya kukaa na kutafakari.
Ah, kumbe yeye anamaanisha hiyo.
Kaa na kutafakari hali hii uliyokuwa nayo, uendelee nazo au usiendelee nazo, si ndio?
Kwa hiyo kumbe ndo alichokuwa anamaanisha, nilikuwa kumbe sijaelewa.
Na mimi ndo nakwambia enda maana yake. Lakini ili wewe ulivyo hapo na ulivyofikia na nguvu zako na nini na nini, inabidi yani bila ikiisha dawa tunapiga tena nyingine, tunapiga tena nyingine.
Nkaibimila.
Kwa hiyo sasa tusimpe nani, kwa sababu dokta ametupa uamuzi wa kufikiria, si ndio? Tupate
Mkae nyumbani mtulie.
si ndio? Tusipate uamuzi hapa hapa, tuende tutafakari sisi, si ndio? Sawa, hawa sisi na wadau, si ndio?
Basi tupa kwenye dustbin. Haya, niwatakie
Hiki tuna kitu kwenye dustbin tuondoke nacho. Picha hii, simu yako sasa haina nani?
na hii hapa.
Simu yako si smart?
Zimo iko.
Nitakurushia hii picha.